Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole. Kidogo niseme ise, mambo mengi wakati ni mchache. E bwana, niko peke yangu kwa sababu jamaa yangu kidogo kapata dharura. Tunasema kapata dharura. Kwa hiyo kama kapata dharura, manake kazi inapigwa na mimi peke yangu. So twende sawa na atarudi hivi karibuni. Atarudi hivi karibuni, manake si kwamba kasafiri jamani, hapana, ni kwa leo tena kwa masaa haya ya jioni kapata dharura ya hapa na pale. Si unajua tena binadamu wengi aga tunasongwa na dharura za hapa na pale za kushtukiza, so naye kapata dharura ya kibinadamu. Sasa niko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, yeye ameweza kutoa hii tunasema ni ripoti, lakini ripoti yake hatujui tafiti ameitafutia wapi, kwa sababu kama kuna asubuhi tumewaletea ripoti ambayo inatolewa na wale sijui nini media ya watu 100, mastaa 100 wenye ushawishi Afrika. Mastaa 100 wenye ushawishi Afrika, ambapo tukaona Diamond kaingia, kina Samatta. Kenya pia kuna jamani, watu wa Kenya mnasema kwamba hatujawataja. Si tumetaja katika category ya entertainment. Lakini tumesema kwamba kuna mastaa 100 wenye ushawishi, kuna biashara, kuna michezo, mipira, kuna nini, yani aina tofauti tofauti, lakini si tumedili na watu wa entertainment. Kwa hiyo kwenye entertainment hatukuonamo Mkenya. Kwa hiyo Wakenya jamani, hebu naombeni muwe mnaelewa vichwa vya habari. Kuna Wakenya baadhi wanaelewa, lakini kuna wengine ambao hawaelewi. Sisi tumetoa kwenye upande wa entertainment, lakini kuna watu wametuvaa maskini wa Mungu na kusema kwamba hatujataja sijui Wakenya wamo wengi tu. Ni kweli wamo, lakini sisi tumetaja kwenye entertainment, au sio? Mziki. Mziki jamani, mziki. Music tunasema kwa Kiingereza. Sasa Juma Lokole naye bwana ameweza kuibuka na hii ripoti yake, amemposti hapa Tiffah. Hizi ni picha ambazo tumeweza kukuletea pale asubuhi na kusema kwamba Tiffah ndiye mtoto mwenye ushawishi nambari 1 Afrika nzima. Jamani, mimi sijakataa, lakini nilikuwa nataka kufahamu kwamba huu utafiti ambao Juma Lokole au hii ripoti ambayo Juma Lokole kaweza kuitoa utafiti, nani ambaye ametafiti mpaka akapata akatoa hii ripoti kwamba Tiffah ndiye mtoto mwenye ushawishi nambari 1 Afrika nzima. Hatujakataa, lakini kama ambavyo ilitokea kwa Majizo, Majizo naye aliweza kuposti ripoti yake kwamba redio ya EFM ndio inayosikilizwa sana Dar es Salaam pamoja na Pwani. Ndio maana watu wengi wakadai utafiti kwamba huu utafiti wako ni wa nani? Ndio maana hata Diamond alipoleta sasa ripoti yake ya redio ambayo inasikilizwa sana ikaonekana ni Wasafi, akasema ni Geo Paul. Kwa sasa huyu mwamba sasa, huyu mwamba ambaye ni Juma Lokole, yeye hatufahamu kwamba utafiti wake huu ameutoa wapi? Nani ambaye hii ripoti yake ameitoa wapi? Nani ambaye kafanya utafiti na kuja kugundua kwamba Tiffah ndiye mtoto mwenye ushawishi nambari 1 Afrika nzima, au sio? Angeleta na watu ambao wamefanya utafiti wakaleta hiyo ripoti, basi tungeamini zaidi, lakini kutuaminisha tu kwa maneno kidogo inakuwa ni ngumu. Sasa Juma Lokole hapa naona akiendelea kwa kusema kwamba baadhi ya wazazi huiga staili za Tiffah na kuwafanyia watoto zao. Ni kweli kabisa, baadhi ya wazazi huiga staili za Tiffah na kuwafanyia watoto wao. Sasa utafiti umepata wapi Juma Lokole? Hilo ndo swali ambalo tunataka mashabiki utujibie. Naona komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Lokole kusema hivyo. Huyu hapa anasema kwamba ushawishi kwa mama yake na baba yake, ila sio kwetu. Watu wana mambo eti kwamba kwa Tiffah anashawishi kwa baba na mama yake, lakini sio kwetu, au sio? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba chezea njaa wewe inakufanya mtu msifie, ili mradi tu upewe chochote. Unatia aibu mwanaume mtu mzima kutwa kuwasifia watu Insta.
Kwamba njaa ni noma sana, inakufanya umsifie mtu ili mradi ule tu. Njaa ni noma sana, inakufanya umsifie mtu ili mradi ule tu. Anasema mwanaume unatutia aibu sana. Kuna mwingine anasema kwamba ushawishi wa nini? Hebu nishushe, anasema kwamba hebu nishushe bwana, gari lako halina mafuta. Kwamba ushawishi wa nini? Tiffah anashawishi nini? Anashawishi kwenye upande upi? Unaona? Kuna huyu hapa anasema kwamba this is why Tanzania mtakuwa mnatukanwa tu. Anasema kwamba sasa akili yenyewe ndio hii, nyinyi wenyewe ndo kuwafanya watu wawadharau. Ushawishi kwio. Huyu sasa ameandika Kiswahili kilichonyooka hivi, ni wa wapi huyu? Kuna mwingine sasa kwamba ushawishi upi na wazazi hao wameiga nini? Kwa sasa kwamba ni kweli, kwa sababu kuna watoto walikuwa hata hawapostiwi, siku hizi wanaanza kupostiwa, wamelala kitandani kama wakina Tiffah. Hapa anamwongelea Hamisa kwa sababu juzi juzi hapa tuweza kukuletea hiyo taarifa kwamba Hamisa aliweza kuposti video kama tatu hivi, ambapo ya kwanza inaonyesha wale watoto wakiwa wanaenda beach, na walikuwa wanazungumza kama ambavyo watoto wa Zari waliweza kuzungumza kwamba daddy, we are going to the beach to swim, na wale watoto na wenyewe wakawa wanasema hivyo hivyo. Lakini vile vile kuna video nyingine ambayo Hamisa aliweza kuiposti na yenyewe pia ilikuwa inaonyesha wale watoto wamelala kitandani na wako wanaongea na mama yao. Sasa huyu hapa anasema kwamba kuna video kama hiyo pia Zari the Boss Lady alishagawahi kuifanyaje? Kuiposti. Kwa sasa kwamba haters wanakuja kuchamba huyu malaika. Chamba Juma ameposti bwana. Kwa sasa kwamba ukimchukia huyu hapa sijui ameandika nini. Kwa sasa kwamba alimshawishi nani kwa mfano Tiffah? Kwamba Tiffah alimshawishi nani? Huyu hapa anasema kwamba wengi tu wako humu ndani. Kwa sasa kwamba labda wewe na familia yako. Huyu akamwambia kwamba inakuuma? Inakuuma Tiffah kushawishi? Kwa sasa kwamba kumfundisha mtoto uhuni ndio kutamba. Mwache watoto wasome bwana. Insta haitawafikisha popote. Kuna leo na kesho. Mtoto mdogo 24/7 mtandaoni sio sahihi ndugu yangu. Unaona, huyu anasema kwamba kuwafundisha watoto uhuni haipendezi. Mtoto mdogo 24/7 yupo mitandaoni. Lakini sidhani kama 24/7 Tiffah anaonekana mitandaoni kwa sababu anaposti kwa wakati. Na sio kila mara ataenda kusoma. Ndio maana kuna watu wengine wakawa wanasema hivi mtoto kweli anasomaga huyu? Muda wote yupo mitandaoni. Sasa jamani, kuchukua video si dakika 2 tu. Mtoto ametoka shuleni, labda amemaliza kula hapo, anapumzika ule muda wa kurelax, mtoto anachukua video nini anaposti. Sasa ukianza kusema kwamba mtoto asome eti kisa video, sidhani kama ina make sense. Kwa sasa kwamba ushawishi upi? Kwa sasa kwamba kaa kwa staili gani, labda kubanwa vidoti kila siku. Akasema ushawishi huo kwio utawashinda kwamba atawashinda watoto wa Pela Uganda, au mnaongea tu visivyojulikana. Kwa sasa kwamba wanamuiga hadi mamake kila kitu. Kwamba sio mtoto tu bali wanamuiga mpaka mama kila kitu. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.